Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Dawati la Uongozi, na somo linaloendelea sasa tulisema ni moja kati ya masomo magumu, lakini yana muhimu sana, yana muhimu sana kutafsiri maandiko, na kama nilivyotangulia kusema, siko hapa kutafsiri maandiko, niko hapa kukuhamasisha ujue ya kwamba hata wewe mshirika unaposoma Biblia unaitafsiri ili uweze kujua kile ambacho Mungu anasema na ambacho anakutaka wewe ufanye. Unafanya tafsiri utake usitake. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa kujua kanuni za msingi za kutafsiri, ndipo ambazo tunakumbushana hapa. Lakini kwa wachungaji hasa vijana, lengo langu ni kukutia wivu. Mimi niko hapa kukutia wivu. Nina mzigo sana na vijana, kwa sababu ndio ambao tutawaachia kanisa, tutawaachia kanisa. Kwenye siasa wanasema vijana ni taifa la leo, wazee ni taifa la jana, watoto ni taifa la kesho. Sijui ukweli wake, lakini wazee tupo kwenye mambo ya dini ya kanisa, tupo wazee, lakini ukweli kesho mtakuwa ninyi ndio mtashika kanisa, ndio maaskofu wa kesho, mitume wakubwa wakubwa wa kesho, manabii wakubwa wa kesho. Kwa hiyo ukipata fursa nenda kasome chuo cha Biblia. Kwa wiki iliyopita tulikuwa tunashughulika na kitu ambacho nilisema, niliahidi nikipata neno la Kiswahili nitakuletea, lakini ukweli bado sijalipata. Ikitokea nimelipata nitakuletea exegesis. Lakini ulielewa niliposema hiyo ni pale mtu unajiuliza mstari uliosoma au passage uliosoma wakati huo inaandikwa ilikusudiwa nini? Na katika kufanya hivyo unaangalia mambo mawili, unaangalia muktadha, historia na kimaandishi, historical and literary, muktadha wakati huo ulikuwa una maana gani? Na tukasema wakati mwingine itakulazimu, ungawa unasoma mstari mmoja, pengine itakulazimu usome sura nzima au pengine hata kitabu chote. Kuna baadhi ya vitabu ni vifupi, kuna baadhi ya vitabu ni virefu. Kwa hiyo wakati mwingine itakulazimu kusoma sura kadhaa, lakini kuna baadhi ya vitabu pengine itakulazimu usome kitabu chote. Lakini tuliangalia pia content kwamba ndani yake kuna nini. Tukasema hata tenses zinazotumika mle zinakusaidia. So unafahamu wenzetu fulani huwa wana tafsiri Biblia wakipuuza hata alama, wanapuuza hata nani amewaloga. Sasa ukitoa hiyo alama ya kuuliza inabadilisha kabisa kila kitu, inabadilisha everything kutoka kwenye question kuwa kwenye statement. Paul was not making a statement. Paul was giving a question, was asking, nani amewaloga? Mlianza katika roho, mbona mnataka kumaliza katika mwili? Nani amewaroga? Mbona mlianza katika neema, sasa mnarudi taka kurudi kwenye sheria? Nani amewa? Sasa hiyo alama unaona ukiiondoa tu tayari inabadilisha content, inabadilisha maana ya huo mstari. Lakini sasa sehemu ya pili tukasema ni hermeneutics. Exegesis tunaangalia neno lilikuwa lina maana gani wakati huo, lakini kwenye hermeneutics sasa tunaangalia here and now. When we do exegesis, we are concerned with then and there. But when we do hermeneutics, our concern now is here and now. Tukifanya udadavuzi huu wa exegesis, tunajiuliza wakati ule na mahali pale kilitokea nini, kilisemwa nini, kiliagizwa nini, Kwa kina nani na kwa nini. Lakini tunapofanya hermeneutics sasa, concern is here and now, kwamba okay, kwetu sisi sasa hili agizo lina maana gani? Kwenye muktadha wetu lina maana gani? Kwenye context yetu lina maana gani? Ndio maana sasa huwezi kuwa mhubiri mzuri unayewataka watu wafanye mambo leo kama hujaanza na kujua hayo mambo unayoyasema yametoka wapi na yalikuwa na maana gani wakati huo. You need to know original intention of the author, kwamba mwandishi alikusudia nini au huyu aliyefanya hili jambo alikusudia nini. Yesu alipowaosha miguu wanafunzi alikusudia nini na alikuwa ana maana gani, na utamaduni wakati huo ulikuwaje juu ya jambo hilo, ili sasa ufikirie namna ya kulifanya leo. Vinginevyo nilisema na ninarudia, ukienda ukachukua maandiko kwenye Biblia hususan kwenye Agano la Kale ukayaleta moja kwa moja leo ukaamua kuyafanyia vile yalivyosema, nataka nikwambia kwamba kutakuwa na majanga makubwa sana. Unamwona Ibrahim na mke wake, mtoto amekosekana kwa muda mrefu, mama anamshauri Ibrahim, chukua mjakazi anizalie mtoto. Ibrahimu anafanya hivyo. Ukifanya hivi leo ni majanga, ni majanga kabisa. Lakini wakati huo Ibrahimu alifanya Ibrahim. Naona tunamuona Yakobo. Yakobo yuko kwa Laban na anataka kuoa, amempenda binti Rahel, lakini mzee Laban anamwambia itabidi ufanye kazi kwa miaka 7. Hiyo ndio ilikuwa mahali, 7 years. 7 years mahali. Leo hii ukimwambia kijana eti mahali akufanyie kazi wewe miaka 7, mimi nakwambia mtoto wako hataolewa. Hakuna mtu atakubali kufanya kibarua miaka 7. Unaona? Lakini Yakobo alifanya 7 years. Sasa ukilichukua hilo ukalileta hivyo hivyo kama lilivyo leo na ukasema hii ndio inatakiwa tufanye, nataka nikwambia kwamba kutakuwa na ajali nyingi sana. Unaona, baadaye siku ya harusi si tunataniaga fungua shera umjue kwamba huyu ndiye au siye. Unaona, we are just joking. Hatutarajii mzee amlete mtu mwingine pale, you see? Hatutarajii afanye kama alivyofanya mzee Laban. Jamaa amechumbia mtu mwingine, halafu anafika pale siku ya harusi ni mtu mwingine. Nakumbuka harusi wakati zilifanya yaani mtu mmoja aliniuliza hivi inatokeaje mpaka mtu huyu baadaye anakuja kugundua sie. Kumbuka sasa ndio tunapozungumzia culture, utamaduni, kujua harusi wakati huo zilifanywa fanyaje. Unajua Middle East utamaduni wao ni kama unafanana, ndio maana hata ndugu zetu Waislamu wanapooa hukutani, yani sio kama hivi sisi kanisani, bibi harusi anakuwa hapo, bwana harusi anakuwa hapa, halafu mchungaji anakuongoza kwenye ile ibada yenyewe ya ndoa. Wao kijana anayeoa katika culture ya huko mashariki ambayo pia tunaiona kwa ndugu zetu Waislamu, kijana anaye siku ya harusi, kijana anakuwa mahali pengine kabisa na wali wake na shekhe na nini, you see, na bibi harusi wanakwenda kukutana naye usiku wanakwenda kukutana naye baadaye sana. Sasa ndio hiyo ndio iliyomtokea Yakobo. Yakobo baadaye anakuja kwenda nyumbani, anakuta ni binti mwingine. Anamwambia mzee, imekuwa kwaje? Anamwambia hivi kwetu haifanyikagi hivyo, lazima muoe mtoto wa kwanza kwanza. Sasa huwezi ukaichukua hiyo sasa ukatuletea leo tuko kwenye harusi, kijana ametoa mahali, unaona, halafu baadaye unaleta pale, anafungua shera, anaona ni binti mwingine, alafu unasema hata Laban alifanya hivyo kwenye Biblia. Tutasema ni kwamba umekwenda kuchukua kitu kule na hukukifanyia exegesis hukukifanyia Kujua ya kwamba wakati ule kilikuwa kina maana gani kwa utamaduni ule, lakini pia hukuelewa mipaka kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Hujaelewa Mungu alivyosema nyakati fulani aliwachukulia watu vivyo walivyoenda, lakini sasa anawaagiza watu waishi kwa utaratibu. You see, utakuwa umepuuza hayo mambo, na ndipo tunasema ya kwamba zitatokea ajali za kiroho. Ndipo nikasema huwezi kuwa mhubiri mzuri unayewataka watu wafanye mambo leo yaliyoko kwenye Biblia kama hujawa mtu wa exegesis mzuri ambaye unarudi nyuma na kuangalia ya kwamba original kusudi la mwandishi lilikuwa nini. Walimu wetu Fee na Stewart wanasema maneno haya, madaktari hawa: the reason you must not begin with here and now, sababu ambayo hupaswi kuanza na sasa, hapa na sasa, is that the only control for hermeneutics is to be found in the original intent of the biblical text, ya kwamba udhibiti pekee wa kutafsiri, amini wa kuhubiri, hermeneutics, amini homiletics, wa kuhubiri uko kwenye hermeneutics, amini uko kwenye kutafsiri maandiko ambao kunatokana na kujua original intent, kusudi la awali of the biblical text, wa andiko lilikuwa lina kusudi gani. Huyo ni Fee na Stewart, madaktari hawa walioandika kitabu How to Read the Bible in All Its Worth. Maana yake ni nini? Huwezi kuapply neno kwa usahihi. Maana tunapozungumzia kutafsiri maandiko tunasema hata wewe mshirika unaweza ukasoma na ukalitafsiri andiko na ukalifanyia kazi, kwa sababu tumesema Biblia tofauti na vitabu vingine, Biblia ni neno la Mungu ambalo lina demand obedience, linadai mabadiliko, linadai utii, linadai si tu tulisome na kulielewa, linadai tulitendee kazi. Na sasa tunaposema Biblia ni neno la Mungu, maana yake ni Agano la Kale na Agano Jipya. But how tunaliapply vipi sasa? Unaona, tunaliapply vipi sasa? Hiyo sasa ndipo tunajifunza sasa kanuni za kutafsiri maandiko. Kwa hiyo leo hii tuna shida nyingi sana za kibiblia kwa sababu ya kutafsiri. Watu wanataka kuendesha magari bila kujifunza kwa sababu wameambiwa na Paulo ya kwamba utayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. You see? Kwa hiyo mtu anafikiri ya kwamba neno lile lina maana ya kwamba unaweza ukaendesha gari bila kujifunza, kwa sababu ameambiwa unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Wanafikiria wanaweza akairusha ndege bila kwenda kusomea, anaweza akawa daktari bila kusomea. I'm telling you, kuna wakati iliwahi kutokea Dar es Salaam, jamaa fulani walikutwa airport, hawana passport, hawana visa, wamekaa hapo, wameambizana kwamba Mungu amesema nendeni ulimwenguni kote. Kwa hiyo passport iko humu, visa iko humu. Unajua wakati mwingine tunaonekana vituko, eh? You see? Alafu tunamwaibisha hata huyo Mungu tunayemwabudu. Yaani watu wako airport, imetokea hiyo. Go and check the facts. Sitaki nitaje ni kanisa gani, siko hapa mimi kupambana na makanisa. Go and check the fact. Jamaa wameenda airport, walikuja kutolewa na polisi baadaye sana, wamekaa hapo, wanasema hivi, Bwana amesema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Humu ndani kuna passport, haleluya. Humu ndani ya ile andiko kuna, kwenye agizo kuu kuna visa, haleluya. Kwa nani ni mkubwa kuliko dunia hii yote ni ya Mungu. Mungu hana mipaka, twendeni. Bu, wako airport Dar es Salaam. Polisi walikuja kuwatoa kwa nguvu pale na viboko. Haya, tokeni. Alafu baadaye unaanza kuilaumu serikali imeingilia si nini, oh. Lakini jamani, umelielewa vibaya ili andiko. Kasome kwenye Matendo ya Mitume, hata kwenye safari za kimishonari za Paul.
Paul alizingatia sana. Unajua kuna mahali fulani Paul alikamatwa hutaka kushtakiwa, lakini Paul alikuwa na uraia wa nchi mbili. Alikuwa Myahudi wa kuzaliwa, lakini alikuwa na Urumi wa kununua. Alinunua uraia wa Kirumi. So alikuwa na dual citizenship, alikuwa na uraia wa nchi mbili. Baadhi ya nchi zinaruhusu, unaona hata wakati ule. Kwa hiyo Paul alipokamatwa pale sasa, walipotaka kumshtaki akatoa passport ya Kirumi, akasema mimi ni Mrumi. Aliposema ni Mrumi, kwa sababu Warumi ndio walikuwa wanatawala, watu wakasema tumeingia kwenye shida, hatupasi, si hatuna mamlaka ya kumhukumu Mrumi, tuwapeleke kwenye mamlaka, tumpeleke kwenye mamlaka husika. Unaona? Sasa haya ni majanga ya kusoma neno la Mungu bila kuzingatia kanuni bora za kutafsiri maandiko. Kama nilivyosema, kuna baadhi ya makanisa nilienda nilikuta watu wameweka bakuli mlangoni wanaoshana miguu. Sasa inabidi uvue viatu na soksi uoshane, afu baadaye una yani, you know, this is confusion. Kuna watu wanaamini ya kwamba Mungu amewaambia hamtakopa. Unaona? Lakini bado wana madeni. Unaona? Mtakuwa vichwa. Lakini bado ni mikia. Bila kusoma yale maandiko yalikuwa yanazungumzwa na Wayahudi na alikuwa na hata mwisho wake Mungu anasema namna gani utafanya ili usikope, ili usiwe mkia. Alikuwa anazungumzia juu ya kufanya kazi. Unaona, anasema nitabariki kazi ya mikono yako if you're not working. Mungu anabariki nini? Anasema nitabariki maongeo yako. Lile neno maongeo tukasema ni mifugo. Mungu anasema nitabariki mifugo yako. Kwa hiyo kanuni ya kubarikiwa ipo katika kufanya kazi kwa bidii na nidhamu na kumwamini Mungu. Ni kufanya kazi kwa bidii na nidhamu na kumwamini Mungu. Haiko katika kuwekewa mikono. Haiko katika kuwekewa mikono. Yaani hatutakuwekea mikono and then fedha zikashuka kutoka from nowhere. Hakuna kitu kama hicho. Unaona, unahitaji ufanye kazi kwa bidii na nidhamu ya hali ya juu sana. Kuna watu wanashuhudia, nilikuta benki fedha nyingi, hatujui nani aliweka. Mimi sitaki kuingilia hayo. Labda imani yangu ni ndogo, sitaki kuingilia hayo. Unaona kwamba hata benki wenyewe walishangaa na hawajui nani ameweka. Yaani benki hawajui nani ameweka. Yaani si ni mapepo, majini ameweka hela wapi? Kwa sababu yani hata benki wanashangaa hela imeingia lakini hawajui nani alifanya nini, aliyeweka. You know, this is not how God operates. Hivi sivyo Mungu anavyofanya kazi, you see? Sivyo kabisa. Kuna wakati ilipita neno name it and claim it and it's yours. Yani watu wana claim magari ya watu. Unaona, wamechukua andiko, wamelisoma vibaya and then wanawaaminisha watu ya kwamba wewe unakaa unasema hii gari yangu, hii nyumba yangu. Unaona, kuna watu mpaka wamepata shida kabisa. Yaani unasema gari yangu, nyumba yangu. Sio yako hiyo bana. Kabisa. Hiyo nyumba sio yako. Mungu hakuwa na maana hiyo, name it and claim it, alafu kalale nyumbani, alafu kesho ile gari inakuwa yako. No, no, no. No. Kwa hiyo unaona tunapozungumzia issue ya Mkristo kuelewa umuhimu wa kutafsiri na kanuni za kutafsiri maandiko, inakusaidia kwanza wewe kulijua neno la Mungu. Mbili, inakusaidia usipotoshwe. Usipotoshwe. Unaona, inakusaidia kuelewa ya kwamba lakini huyu nilishawahi kwenda kwenye kanisa moja nikakuta watu siku hiyo wanasema ibada ya kumiliki magari. Kwa hiyo wamekuja na picha za magari. Wananyanyua picha namna. Kwa hiyo watu wamechagua magari mazuri mazuri, Benz, unaona? Magari mazuri mazuri tu yale VX sijui nini. Unaona wame download, wamekuja nazo picha pale, wamezinyosha, alafu mchungaji anawaambia okay, nataka umiliki sasa. Ona huko kwenye hilo gari. Anza kuweka gia kanisani. Mimi nilikaa kwa kweli nikasema my God, what is this? Unaona, nimekaa hapo nikasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu nisaidie mimi. Unaona, watu wanapotoshwa. Vijana, fanyeni kazi kwa bidii na nidhamu mkimwamini Mungu. Daniel kijana mwenzenu, mpaka inafikia mahali watu kule wanasema hivi, Mungu wa Daniel aabudiwe. Haikuwa tu swala tu la maombi, hapana. Daniel was very smart, kasome vizuri. Walipochukuliwa Daniel na wenzake wakaenda kwenye kile chuo kujifunza mambo ya utamaduni wa Kikaldayo.
Unaona kwenye kile chuo kile kilichokuwa kinasimamiwa na ikulu yenyewe, unafahamu pale kukawa na mgogoro wa vyakula na nini. Mwisho wa mitihani ile Biblia inasema hivi, Daniel huyo na wenzake wakaonekana ni wajuzi, wakaonekana wana ufahamu, wakaonekana wana akili. Maanake walisoma kwa bidii, walifanya kazi kwa bidii. Unajua ilifikia mahali maadui walikuwa wanamtafuta Daniel, Biblia inasema hivi, wakashindwa wampate katika lipi. Wakashindwa wampate katika lipi? Kwa sababu alikuwa na nidhamu ya kazini, hakuwa mla rushwa, hakuwa mwizi, hakuwa mchelewaji kazini, yaani wanasema hivi, wakajaribu katika jambo hilo wamvizie vizie kwenye habari ya kazi, wakashindwa, wakasema labda huyu tutampata tu kwenye mambo ya Mungu wake. Unaona, kwa hiyo unaona ni mtu aliyeishi maisha yenye balance. Alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anasoma neno la Mungu, alikuwa mwombaji, but on the other side alifanya kazi kwa bidii na nidhamu, akajiongeza, akajiendeleza. Unasoma, unajua hili, unajua na lile, unajua umemaliza form 6, unachukua ujuzi, unachukua ujuzi na unachukua na ujuzi mwingine, unajua kompyuta, unajua kuendesha gari. Siku hizi watu hawahitaji manager ambaye ni mzigo. Unajua wakati wetu sisi manager ni somebody ambaye hajui gari, hajui kompyuta, hajui nini, yeye ni manager, alafu anaajiriwa dereva kwa ajili yake, anaajiriwa secretary kwa ajili yake. Siku hizi makampuni ya binafsi haya mengi hayafanyi hivyo, yanataka kijana ambaye he's bright, amesoma, ana ujuzi, lakini ni multiple. Yani ni mashine ambayo ukimpeleka kwenye kompyuta anafahamu Excel, anafahamu information technology anaijua, anafahamu kudownload mafaili, you see, anafahamu kutuma emails na kupokea emails, lakini pia ukimpa gari anaendesha. Unaona bwana, watu wanataka mtu ambaye ni multiple. Kiajiri kichwa kimoja umefanya, jiongeze mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, jiongeze. Kwa hiyo unaona Daniel alikuwa si tu. Na kwa nini watu sasa hawa Wakristo tunapata challenge ni kwamba watafsiri wetu wanatudanganya, na sio wanatudanganya kwa kusudi, wengine hawajui kanuni kweli kabisa. Kwa hiyo atakwambia utakuwa kichwa, afu anaishi hapo, anahubiri hapo, nyinyi sio vichwa, haleluya. Nione mikono ya watu ambao sio vichwa, haleluya, hamtakopa, haleluya. But how? Kwa namna gani? Inabidi tuende mbali tuwaeleze watu kile ambacho Mungu alisema na wakati ule na watu, na sasa ana maana gani kwao. Kwa hiyo na matatizo mengi kama nilivyosema ni watu wanaanza application ya sasa kabla hawajajua hilo neno lilikuwa lina maana gani, na hata wanaporudi nyuma hawajishughulishi kusoma neno lote, the whole content. The whole content. Hawajizingatii kujua content, hawazingatii kujua muktadha. Ndio maana nashauri tena, Mungu akikuita nenda kasome. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kasome, kwa sababu itakusaidia kuwa mtumishi ambaye unajua unalolifanya. Utajisaidia wewe na kuwasaidia wengine wale walio mbele yako. Kumbuka tulisema hivi, Mungu akikuita kuwa mchungaji, nabii, sijui mtume, nini, mimi huwa nawaweka wote kwenye kategori moja ya uchungaji. Yaani ukishakuwa na watu 5, 6, 10, 100, 500, 1000, haijalishi unajiita nani, haijalishi unajiita, maana siku hizi kwa kweli kwa sehemu kubwa tunajiita. Wenzetu zamani ulikuwa huwezi kujiita kitu mpaka umepita process. Na lakini siku hizi watu katika uhuru wa kuabudu, mtu anaweza kaamua kujiita mtume, kesho akajiita nabii, kesho akasema mimi ni mtume na nabii. Naweza nikaamua nikajiita askofu, unaona, kesho nikajiita askofu sijui nini, you know. Sasa hayo hayajalishi, kwa sababu kila dhehebu lina utaratibu wake. Mimi siko hapa kuingilia uhuru wa madhehebu. Kila dhehebu lina utaratibu wake na ninaheshimu. Ninaheshimu kabisa. Siko hapa kuwashambulia mitume, siko hapa kuwashambulia manabii, siko hapa kuwashambulia wachungaji, siko hapa kuwashambulia Maaskofu, niko hapa kulitendea haki neno la Mungu, kukutia moyo mtume, nabii, mchungaji, ya kwamba kama una watu, wewe una kazi kubwa unayofanya pale ni pastoro. You are taking care of the sheep. Ni jina tu, tunatofautiana majina tu, lakini kazi tunazozifanya zinafanana wote. Ama tunafundisha, tunahubiri, tunatembelea washirika, tuna counsel, tunawashauri washirika, tunafungisha ndoa, tunazika, tunabatiza, tunashirikisha meza ya Bwana. Hiyo ni pastoral ministry. Tunafanya pastoral ministry, huduma ya kichungaji, regardless of majina yetu, ama tulioitwa au tuliojiita, tunafanya pastoral ministry. Sasa ukishafanya pastoral, kama nilivyosema, kuna kazi nyingi sana, lakini zipo kazi za msingi ambazo tulisema siku za nyuma ya kwamba mojawapo ni kulihudumia neno. Kwenye Matendo 6, baada ya ule mgogoro, mitume wanasemaje? Chagueni watu miongoni mwenu wakahudumu mezani, na sisi mitume. Sasa kwa sasa tungesema sisi wachungaji au sisi mitume au sisi manabii, tutadumu katika kuomba moja, mbili, katika kulihudumia neno. Kwa hiyo haya ni mambo mawili. Sasa huwezi kulihudumia neno, you cannot serve the word of God kama hujajua namna ya kuliandaa hilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaamini sasa katika hatua hii tuliyofikia, pengine wiki ijayo sasa, naomba umwambie na jirani yako, tutaanza eneo zuri sana ambalo tutakuwa tunazungumzia kanuni za homiletics, namna ya kuandaa na kuwasilisha jumbe, how to prepare and deliver messages. Kwa sababu katika hatua ya mwanzo tulikuwa tunajikita kulijua neno, kuijua text, mistari inasemaje, wakati huo Paulo alikusudia nini, Musa alikusudia nini, Mungu alipokuwa anaongea na wana wa Israeli alikusudia nini, kwa nini aliongea nao alichoongea nao. Sasa kwenye homiletics tunasema sasa hivi hili neno kwetu sisi tunalitendeaje kazi, lina maana gani, linatusaidia nini? Sasa tukijua hizi kanuni za msingi, tutaepusha ajali nyingi za kiroho na tutaona watu wakikua katika uwiano, wakiongezeka katika kumjua Mungu, lakini wakiongezeka katika maisha yao pia, wakiongezeka juu ya uhusiano wao na Mungu, lakini wakiongezeka juu ya uhusiano wao na watu walio jirani yao pale makazini au pale nyumbani. Unaona, watakuwa kama vile tunamwona Yesu Kristo kwenye Luka 2:52. Luka anasema naye Yesu akaongezeka katika kimo na maarifa, akaongezeka katika kimo na maarifa, akimpendeza Mungu na wanadamu. Si tu alikuwa katika kimo, lakini kadri kimo kilivyoongezeka na maarifa yake yakaongezeka. Na si tu alishughulika na mambo ya Mungu, lakini alishughulika na uhusiano wake na watu binafsi. Na ndivyo Biblia inavyotufundisha. Mambo mengi ni juu ya uhusiano wetu na Mungu na uhusiano wetu kati yetu. Mungu akubariki sana. Ni kutie moyo wewe ambaye unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha Dawati la Uongozi, ambalo ukweli ni dawati ambalo tunafundisha utumishi. Maana hapa tunafundisha uongozi wa kiroho, lakini generally tunafundisha utumishi, na ndio maana hata wewe mshirika unapaswa kusikiliza na kutazama kipindi hiki, kwa sababu ninaamini kuna vitu vya msingi unavipokea, na kama kuna jambo lolote ambalo unabarikiwa nalo, basi ningejisikia vizuri kusikia kutoka kwako. Ningejisikia vizuri kupokea simu yako, text yako kutoka kwenye mitandao ya kijamii, response yako. Ninaamini ukifanya hivyo utanitia moyo na mimi ambaye ni kuna wakati huwa sijui nazungumza na nani. You see, sijui nazungumza na nani. Kwa hiyo ukinipigia nitajisikia vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya neema yako na upendo wako. Tazama sana wakati huu najikabidhi mikononi mwako. Ninaomba mkono wako Bwana ukaende pamoja nasi.
Utusaidie Mungu kusimama na kutembea na wewe. Tunaposoma maneno ya Mungu haya, tusaidie Mungu kuyajua, ili Mungu yasije yakageuka kuwa kitu kitakachoharibu maisha yetu kwa kutokuyatendea haki au kwa kutokuyatendea sawasawa na ilivyosema, bali tuwe watendaji wa neno, kwa maana tutakuwa tumelijua neno na tutakuwa tumeliamini neno na tutakuwa tumelitenda neno, na hilo neno litaleta mabadiliko yanayokusudiwa kwenye maisha yetu. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kutazama vipindi vingine vya Joy Gospel TV. Injili iendelee.